This definitely it is Ndururu FC. Ndururu FC kutoka Githiga Premier League. On this particular whole day, the game was a very fantastic game after a walkover between this team and Gituamba FC. Now this is Nyumba Kumi, the reigning champions of GPL 2024. Definitely this is coming to you live, courtesy of EveMediaKenya and the whole director, that is AntonyNjenga, directing the whole football. Let us check out and tuone game itaenda aje, kwani iko nini? Watu wangu wa Kinamba, tokeeni, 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 hii game itakuwa fire. This whole particular game will be fantastic. Hao ndio the reigning champions. Okay, wacha twende side bench tuweze kuongea mawili matatu tuweze kuelewana. Ha? Wachezaji wamejipanga vilivyo tena zaidi. Cheki cheki kwenye mstari sambamba. Wacha tuangalie hii mechi itakuwa a friendly match between Nyumba Kumi and Ndururu FC. Wote ni wakali. Hii nayo ni moto. Hii ni moto. Hii ni moto. Nikikwambia ni moto, unajua tu hii inawaka. Let us get into it detail by detail. Let us watch it. The game is coming to you live courtesy of EveMediaKenya. Laikipia County Jersey. Huyo ndo hapo Mr. Chairman anaitwa John Kara, wakiwa na referee mwenzake anaitwa hapo Mudhiri. Kikosi ya Ndururu unaona imejipanga, wameng'alia jezi ya Senari sambamba, rangi ya manjano. Wachezaji wanapendeza. Cheki the whole discipline of another particular level yenye tunataka at Kinamba Premier League. Oh, sorry, it is Githiga Premier League. Hii mechi nayo itakuwa ya kukata na shoka, mtu wangu. Jiangalilia mchezo maridadi hapa, inaweza enda kuingia sasa kivumbi. Tegemeo Githiga Premier League, manzee, mtu wangu wa power. Na ikikupendeza sana, cheza kama wewe. There is an M-Pesa number inapita hapo juu yako, cheza kama wewe. Alright, nikukumbushe tena this particular whole game it is coming to you live courtesy of EveMediaKenya. So mtu wangu, kimbia pale YouTube, Facebook ujiangalilie mechi sambamba, mechi safi kule. Wacha tuweze kuingia uwanjani pale tuweze kuona mambo itaenda aje. Wameng'alia huku Nyumba Kumi vs Ndururu FC. Game hatari kubwa. Game ni kali kali ya kupendeza, vijana discipline yao iko juu. Mechi wanaenda kukuandalia mechi kabambe zaidi. Tegemea mtu wangu, tegea tu hapo mtu wangu. Hii ni hatari. Ukiona wakiweza kupatiana ma high five kuoneshana tuko tayari, tuko tayari, we are just ready for this particular game, na hatuwaogopi hata kidogo. Kila mtu ametegemea hii game ataenda tu na ushindi, but unajua tu mambo ya game, si kila mtu huwa ana come kwa uwanja alafu anatoka hapo akiwa ameshinda. Not everyone, not this particular whole day. Hii mechi inaenda kuwa kabambe tena zaidi, coming to you live from Jiji Kinamba Playgrounds. Hii mechi ni hatari, hatari kubwa. Ukiona wachezaji washaanza kujipanga sasa, ujue the whole game is about to start right now. So mtu wangu, be ready for it. Inaenda tu kuwa hatari. Iko wenye wanauliza ni timu gani hii imevaa yellow ama rangi ya manjano. Hii inaitwa Ndururu FC. Ndururu unasikia iko side ya Njorua ukielekea pahali inaitwa Naigara. Nayo ingine inaitwa Nyumba Kumi Iko ule upande wa 18 karibu na Laikipia Conservancy, na kabumbu ishaanza, game ishaanza. Hatari, hatari, hatari! Wacha tuone nani ataweza kunyakua ushindi, lakini mkumbuke hii ni friendly match courtesy of Githiga Premier League. Mechi inakukujia moja kwa moja courtesy of Eve Media Kenya. Maridadi, maridadi. Hatari, mchezo ishaanza kuwa enjoyable. Vijana wa Ndururu wameambiwa mwache pupa mapema. Hii game hakika Nyumba Kumi wamepata free kick. Free kick tamu sana. Wacha tuone hapa patatokea bao. Wacha tuone. Hatari kule. Ashadaka kipa, ashadaka hiyo. Ishaenda. Wanasema ishaenda. Ukienda tu pale mtaani watakwambia hiyo imeenda.
Jack, umepatwa?
Hakuna haja ya kushinda hapa tukipayuka payuka, hatari kule.
Ah, grobo hiyo hapana.
Sasa nataka tupeleke hii game to the next level. Kila mchezaji jezi yake ikuwe imeandikwa jina yake kule nyuma. Na hapo ili tuweze kufanya hivyo tunahitaji wadhamini waweze kuwekelezea. Kuigerera, kuigelera. Yeah, this particular whole game itakuwa hatari hatari.
Twende. Angalia katikati hii, watu ni wengi.
Hatari kule. Hapa inaonekana vijana wa Nyumba Kumi walikuwa wameanza kujituma. Huyo anaitwa Chomba. Chomba cha patiana mpira. Wacha tuone. Wacha tuone kaa ataweka ndani. Bure, ovyo kabisa. Shaweka yote nje. Kwa nini? Nyumba Kumi wanapata nafasi safi tena sana, wanashindwa kuweka mpira wavuni. I don't know what is happening right here. Mashabiki huko najua washaanza kulalamika, wanauliza mbona mkatufanyia hivi? Mbona tumetoka pahali mbali mbali. Imagine in this particular whole game wase wametoka Sipili, wengine wametoka Matue, Kunjorua, Gituamba, the whole of Githiga, alafu mkuja muone jamaa anapoteza. Machozi, machozi. Mtu wangu ikikubamba tena zaidi, cheza kama wewe. There is an M-Pesa number passing light to you. Naweza tubaia kahawa hata kama ni shilingi 10, 20, sisi tutashukuru tu. Hatari. Vijana wa Ndururu washachukua mpira, wacha tuone hii sasa. Hii inakuwa hatari. Hatari wapi? Hatari wapi? Lakini vijana hao wanajituma kabisa kabisa, wakiwa wameangalia jezi ya Arsenal, lakini wanajua wanasema Nyumba Kumi nje. Nilikuwa ningedhania hapo patatoka mbao. Shoti moja kali hatari tena sana. Acha tuone. Goalkeeper ashaudaka, anasema hii chakula changu mimi.
Oye.
Hakuna haja upate wasiwasi, huwezi ni mimi ni paka naruka. Naruka tu. Anajifananisha na yule mchezaji wa kitambo wa Manchester United alikuwa anaitwa David De Gea Muhispania. Alikuwa mchezaji mmoja hatari tena sana. Wacha tuweze tu kuangalia hapa, lakini Ndururu, Ndururu, Ndururu.
Ah.
Kuna ile kisenti cha zamani Wakikuyu walikuwa wanakipenda kukiita Ndururu sana.
Ah.
Hao wako place inaitwa Ndururu, so hata mimi nashangaa Ndururu. Sasa hii itakuwa namna gani?
Wacha niwakumbushe, this is coming to you live courtesy of Eve Media Kenya. Nyumba Kumi wamepata free kick. Wacha tuone number 13. Naona ni Chomba. Alikuwa amechonga banana moja kali sana, lakini wapi? Labda upepo imepeperusha mpira huko zaidi, wakasema ai, haiwezi, haiwezi. Wacha tuingie pale tu tuweze tu kujiangalilia. Na wenye wanauliza, where is this particular whole game coming from? It is coming to you live from GJ Kinamba Playgrounds. Iko tu hapo opposite Kainamia Supermarket. They are calling it Estam Traders. So mtu wangu wa power. Lakini hatari. Ilikuwa shuti moja kali sana, lakini washapata kona. Nyumba Kumi wanatishia. Washa waste hiyo. Lakini kulingana na venye inaonekana Nyumba Kumi ni very strong venye wameanzia hii game. Wenye wameanzia hii game wanaoneshana kuwa they are so strong. Hii game Ndururu sijui ni nini mbaya, lakini nikiangalia midfield ya Ndururu ni very weak. Unaitwa Kamau. Asha Kamau kutoka Ndururu, asha toka Ndururu hana kitu. Mbao isha kwenda ovyo. Lakini mchezaji mzuri sana huyu, mkitaka kumsign nakwambia ni striker moja maridadi, ila shoti zake haziwezi, sijui mbona hawezi kujituma, aweze tu kurenga tu shabaha, aweze kuingiza tu pale kwenye goli. Acha tuangalie hatari. Ndururu saa hii wamesema ni sisi tunaua Nyumba Kumi wakati huu. Hakuna haja ya kucheza cheza. Wameanza kuonyesha makali yao kwenye ushambulizi. Hatari sana, hatari sana. Oh my God, mpira ishatoka nje. Waona wana bodaboda wameshajitokeza kuwatch this particular whole game because wanasema ni fantastic kule kule. Fantastic. Mashabiki wanapiga kelele huko, wanauliza mbona mna miss, tunataka sisi magoli. Inaonekana sasa Ndururu washaamka sasa. Ndururu washajipanguza, nikaa walikuwa wamelala kabisa fofofo. Sasa hii naona wamejanjaluka, wameamka, wameanza kupiga kabumbu ikielekea upande wa Nyumba Kumi. Nyumba Kumi hapa mtawezana ama tu tuachie hapo tu? Tuyaachie hapo tu. Mashabiki huko tu wanaonyeshana tu tabasamu, wamefurahi zaidi zaidi ya zaidi. Oh my God. Remember, this is the first match coming to you live. It is definitely a friendly match between Nyumba Kumi and Ndururu FC. And it is all courtesy of GithigaPremierLeague. Na inakuja moja kwa moja pale EveMediaKenya, courtesy of Lake Fibe, our guy at the grounds. The commentator, my good name is AntonyNjenga, remember that. But we are here courtesy of EveMediaKenya. Hii game ni hatari. Wengine wanauliza nani huyo anapita mbio hapo? Anaitwa Linesman Modhiri. Anapeperuka hapa, unaweza dhania ni ndege wa angani. Speed yenye anatokea nao hapo ni kama ya wale waendeshaji wa Safari Rally. Hey, yeshatoka nje. Hatari hatari. Nawaambia ikikubamba tena sana, cheza kama wewe, hata kama ni 10 bob. There is an M-Pesa number that is running on your screen, mtu wangu. Remember, this is the first time football is coming from Laikipia County.
With a commentary free of charge pale, tumejitolea kwenda kwa ground tuweze kukuza talanta. Oh my God. Yeah? Is there in a fall? Referee jina yake kamili anaitwa Paul Karinga. Kijana hatari sana, anaelewa mambo ya kabumbu tena sana. Oh my God. Yaani bao ama ni mimi nimeona vibaya? Mbona sioni? Ah, sio bao. Kamau analenga shabaha pale. Kijana kutoka Ndururu. Washapata kona ya kwanza. It is, ama sio kona. Ni free kick, ni free kick, samahani, ni free kick. Ndururu wamepata free kick ya kwanza, vijana wanajituma pale, hatari hatari. Na mashabiki wa soka, kujeni pale jiji Kinamba on Sunday, kujeni mujiangalilie kabumbu safi tena sana. Na ukiniona mtu wangu nisalimie, sema halo halo, nipiga kapicha kamoja, angalau utakuja kutokelezea kwa TV siku yako ya kwanza. Ah, ovyo kabisa, ishatoka nje yote. Wacha tuone hii game itatokea namna gani, because najua wapenzi watazamaji wa soka wanakuja tu kujiangalia. Hatari pale. Mechi babu kubwa kati ya Ndururu FC wa hatari. Nyumba Kumi washasema twende nalo, kwani yana yeye amedunda, amedunda, mbona huanguke ovyo hivyo? Kwani kijana hakukula asubuhi ama imekuwa namna gani? Ana defend na mwili yake mzima. Wacha tuone papo hapa. Nyumba Kumi washaamua twende nalo, lakini ovyo kabisa, ishatoka nje. Mechi babu kubwa kati ya Nyumba Kumi na Ndururu sahii iko 0-0, 0-0. Mechi babu kubwa hii, kumbuke ni friendly match ya Githiga Premier League. Nao unaona wako na rangi nyekundu, ndio washachukua taji, ndio wamechukua taji la season 4. Unajua chairman wa this particular Githiga Premier League anaitwa John Kara ameniambia hii ishaenda, unagojea nini? Na ushaona sasa juu. Unajua siku ya leo, acha niwapatie venye ilikuwa siku ya leo. Timu ya Ndururu ilikuwa inacheza na ni Mishadha, yeah, Mishadha, something to do like that. Hawakufika. Nao hawa Nyumba Kumi walikuwa wacheze game yao ya mwisho na timu inaitwa Getwamba FC, lakini Getwamba hawakufika. Inaonyeshana a lot of indiscipline. Unajua ukishasema unaenda game, wengine wamepoteza hata fare kwenda kwa that particular whole game, alafu wewe unalegea kazini unasema hatuendi. Ha? Huyo ni coaches wa Ndururu, coaches hatari sana, anaelewa mpira kabisa. Nakwambia linesman hapo anapita kama risasi. Ungedhania ni zile magari za Safari Rally. Najua linesman he must observe the game, and make sure everything is running the right way. Watu wangu wa power, ni mechi hatari hatari kule kule. Acha tuweze kugojea matokeo kamili, lakini nikuulize, hiyo ishaonekana ni offside, ha? Ukishaona linesman Mudhiri ashachukua kibendera chake, ashachukua juu, unajua tu hadharani Najua tu hadharani na watu wangu wa Kinamba niwakumbushe, this is coming to you live. So huyo amemiss, eh? Asha miss, eh. Lakini Ndururu umeonekana mshaamsha vichwa, mshaanza kujituma. Nawaelezea kwa sababu mimi naelewa chenye kina happen hapa kwenye uwanja. Mechi babu kubwa kali sana, vijana wanajituma. Asharusha mikono juu, sema mbona sasa si ungenipatilizia hiyo mpira, ningekuonyesha kamambo hapa, ingekuwa takriban hatari hatari tena sana, hatari hatari. Shadaka Ndururu unaonekana washaamka sasa, inaonekana hawa watafunga Nyumba Kumi hivi karibuni tu. Tazama tu, tazama tu. Nao Nyumba Kumi wamesema sasa nyinyi mnaonyesha ana aje, hamjui sisi ni bora zaidi kuwaliko nyinyi. Lakini unajua Nyumba Kumi mkiendelea kupuuza puuza, mutawekelewa hapo bao kali sana. Mtaenda nyumbani tu mkilialia mkisema kimeibiwa, kimeibiwa. Ati nini? Cheza kama wewe, tuma tu ka M-Pesa number, ka M-Pesa hata kama ni 5 bob, 10 bob, tutafurahia on that particular whole number that is running on your screen, mtu wangu. Kama unataka shout out, shout out, tuma tu hapo uweze tu. Alafu naambiwa watu wangu wa Kinamba, kama unataka kutokelezea kwenye televisheni mara yako ya kwanza, si utokelezea each and every particular Sunday, na ukiniona napita unaniambia hello, hello Eve Media Kenya, how are you doing? Ambia nipige kapicha moja, nataka kujiona leo kwenye runinga. Jamani, tafurahia. Kumbuka hii inakuja live to live. Hapa ni Kinamba, Jiji Kinamba Play Guards. Mechi babu kubwa hatari sana kati ya Nyumba Kumi na Ndururu. Hey, goal! Ashatinga wavuni, nimwambia Nyumba Kumi wakikaa ovyo ovyo wataweza kuadhibiwa hapa. Na hapa naweza kuona hii hatari hatari hatari. Mashabiki wa soka washaanza kufurahia, akasema sasa tunataka mbao bao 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 bao. Ndururu FC 1 Nyumba Kumi 0.
Kaika kamaurugamira.
Kinuge hawana hata. It is so funny kuona timu inaitwa Ndururu ndio imeongoza saa hii, ndo hao Ndururu tena. Hatari kule, hatari. Go, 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 go. Kipa shadaka naambia Ndururu mnataka kutuongeza ya pili, samahani, siku nyingine. Mkuwe tu makinifu, wacha tuone kama Nyumba Kumi wataweza kuendea ile bao. Kwa hivyo shuti kali tena sana, lakini ovyo kwa sababu inatoka tu nje. Inaonekana Nyumba Kumi sasa wameamka. Unajua walikuwa wamesinzia kiasi, walikuwa wameona hai. Hii mechi babu kubwa hatari sana. Wacha tuone tu matokeo. Oh my God. This is it. This is the day that they were waiting for. Half time. Half time tu wangu. Half time takriban hatari hatari. Wacha tuweze kujua kila mtu aende side hii ingine. Sasa hapa unajua hii ni friendly and a friendly match. Half time Ndururu wameongoza bao moja. Timu inaitwa Nyumba Kumi wako nunge 0. Hey!
Cheza kama wewe. This is coming to you courtesy of Eve Media Kenya. And this is at Gigi Kinamba Playgrounds. Hii mechi ni hatari. Hatari hatari kule. Linesman Mudhii siku hizi anakimbia, nyeye tu anatoka hapa kama risasi. Unakaa kaa unagojea, unasikia hii jamaa shatoka mbio. Sasa akianza kutoka hivyo kama magari za safari rally, anaweza kimbia ile inaitwa 100 meters. Tunaanza the second half, the famous second half. Ndururu wakiwa wameongoza bao moja. Inaonekana ovyo. Oh, hatari!
Oh, yeah.
Nje, ovyo, ovyo kabisa. Wakwenda huko. Washaweka mpira yote nje. Kwa nini jamani? Ndio tulikuwa tumegojea kusherehekea. Ni kusherehekea ama ni kusherehekea? Oh my God, even the pronunciation has been lost at this particular home moment. Ndururu na mpira. Nje tena. Nje. Mpira iko nje. Yeah? Watu wangu wa power, kumbuka this is coming to you courtesy of Eve Media Kenya. The commentators, my good name is AntonyNjenga, remember that. Oh my God, what is this? What this? Washaanza kucheza mpira mrefu mrefu, makiki kutoka nje. Wacha tuone. It is a throwing ball. Wacha tugoje tuone. Throwing free kick. Referee mwenye amesema ni free kick. Referee kwa jina takriban aitwa Karinga, Paul Karinga. Kijana hatari tena sana. Oh my God. This is good. This is good. Yo jamaa mrefu. Mrefu kama twiga. Wacha tuone. Hapa inaona kuwaramba. Kuna. Ndururu wamekataa katakata wakasema leo hamtufungi. Wacha tuwaongezee la pili, lakini wapi? Unajua huko vijijini kitambo nilikuwa naita magogo. Magogo ni kunguru. Ukiona mtu ashapiga mpira ishapaa juu ya goli haijaingia, nasema haya ni magogo. Inaonekana hapa kuna sub. Good substitute. Let us check out this particular whole game. Hii nakwambia ni mechi babu kubwa. Hatari, vijana wamejituma wakasema hatutatumia mihadarati tena, tunaingia kwenye uwanja. Gol! Nyumba Kumi washasawazisha. Nyumba Kumi 1, Ndururu 1. Oh my God. Najua hii timu inaitwa Nyumba Kumi iko na wachezaji wazuri tena zaidi. Washaweka bao la kwanza, wakasema takriban dakika ya 28 tunaingiza. Kuna haja ya kusubasuba. Ha? Hakuna haja. Wanaitwa Chomba. Jamaa kijana mrefu sana mithili ya twiga. Hatari tena sana. Wacha tuone. Hatari, hatari. Ya goalkeeper angecheza cheza tu nao kidogo hivi, ingeweza tu kuingia kwenye goli. Mafans washafika, washaanza kukula mahindi, wacha nione. Naendea tu mahindi ya kurosta, naitwa mahindi choma. Unajua sisi wa Kenya tunachomanga kila kitu. Unasikia kuna chapo choma, kuna mahindi choma, nyama choma, mutura. Sijui wewe unakula nini choma? Sijui kuna miwa choma. Najua Wakenya mko na vituko.
Vituko tena zaidi, wacha tuone hapa. Mechi babu kubwa, Ndururu 1 Nyumba Kumi 1, dakika ya 30. Kumbuka this is a friendly match. Hii ni second half ambayo ni refu kiasi yake. The whole game is covered. Whole game imeenda one good hour, that is 60 minutes. It had some particular imbalances because it is just a friendly match. Wawekezaji kujeni tu muweze kuwekeza kwenye mechi babu. Unaona vijana wanajituma, vijana wamekataa madawa katakata, wanasema hatuendi dancing, sisi tunataka kucheza mpira, nataka kujiimarisha. So takriban, wacha tuweze kuona dakika ya 30, wako sare, that is draw draw. Hao washaanza kupiga mpira nje ovyo ovyo tu, ovyo ovyo tu. Mbona sasa vijana wameweza kujitokeza takriban, wameweza kuamua leo ni ile siku tunapiga mpira, tunaipiga tu, hakuna mambo mob. Ndururu washa make a substitute, washasema huh? Kumbuka this is on Sunday and each and every particular Sunday mechi inachezwa tu, kabumbu inachezwa tu pale GG Playgrounds in Kinamba. This is Laikipia County. The first time that we are enjoying full commentary and full live coverage. Vijana wa Nyumba Kumi na mpira hatari hatari. Ah, shapiga magogo. Nawaambia magogo ni ile kunguru washaweka nje. Unapatiwa mpira safi alafu wewe ha? Ama miguu safi. Ushawekewa mpira pale kwenye mguu, lakini unataka kumalizia kama Morata. Ovyo kabisa. Na watu hawajafurahia juu yao kwa maneno, hawajafurahia. People are not happy with it. Remember, this is coming to you live courtesy of Eve Media Kenya. And of course, it is the number one online TV, bringing to you live football coverage, news, updates day by day, not only in Laikipia but everywhere in Kenya. We are covering everywhere. We are an international TV. Kumbuka, hapa ni Jiji Kinamba Playgrounds and my good name is AntonyNjenga. Ukiniona pale kwenye jiji, we come to niambie hi Gota, nataka kujiona kwenye televisheni, nipige tu picha moja safi tena pale. Remember, you also do shout outs. Cheza kama wewe unashapata free kick alafu ushapoteza. Huh? Hii na hatari hatari. Kiwaambia hii ni hatari tena sana, unaweza tu kuaminia, nasema takriban uwanja leo. Kumbuka this is an R game, the first game in this particular field today, so wasee washatokea kanisa. Kumbuka each and every particular Sunday, wewe ukishaenda tu service ya kwanza, ya pili, no matter how it is, kuja tu fika pale kwenye uwanja uweze tu kujienjoy kwa kujiangalia kabumbu. Kona, Nyumba Kumi washapata kona hatari, lakini inaweza kutoka nje kidogo tu, kidogo tu. Kumbuka cheza kama wewe, there is an M-Pesa number that is running on your screens. Tuma kumi yako, tuma 50 bob, thou, everything.
To support this particular channel for growing. Kumbuka, na ukiona picha yako hapa, cheza kama wewe, eh? Tunakupatia photoshoot free of charge, alafu wewe unakosa kutuma ya chai, si unaona unakosea? Kijana ashaanguka pale. Yeah, kijana ashaanguka pale. Mafans wameweza kujitokelezea, mmoja anatafuna mahindi. Mafans washafurahia, washasema this is the day that we were waiting for. Hatukuwa tunadhani siku moja tutakuja kujiona kwenye runinga. Right now you are live on YouTube and Facebook, courtesy of Eve Media Kenya. Simseme tu wabarikiwe. Kona hatari. Wapi? Ilikuwa chance mzuri tena sana ya Nyumba Kumi kuweza kuwakilisha na kuongeza bao, lakini inaonekana tu wako draw ya 1-1. Nyumba Kumi mmelegea zaidi, unapata free chance ya kufunga bao, lakini you are just wasting the ball. Kwa nini? Unajua, na ukipata chance kama hii, chance poa tena sana, unafaa kuitumia inavyofaa, inavyostahili. Lakini ukiipata alafu tena tuone usha waste, utajiuliza hadharani, mbona wewe unafanya hivyo? Acha tuweze kuona nani ataweza kushinda hii mechi babu kubwa, takriban a friendly match between Nyumba Kumi and Ndururu. Kuna mtu hapo anataka kupigwa shout out. Bao lingine safi.
2-1.
Ni safi tena sana. Oh my God. Ni bao tena safi tena sana. Bao safi. Sasa Ndururu bado wanaongoza. Wanaongoza 2-1. Acha tuone Nyumba Kumi imelala siku ya leo. Uff, ishatoka nje. Ishatoka nje. 2-1 in favor of Ndururu. Nyumba Kumi imelala fofofo. Imelala fofofo. Ndururu wanajituma kujituma. Hapo wataongeza la tatu lakini wako offside. Mashabiki wameweza kujitokelezea. Wanasema today is today. Leo kila mtu asupport timu yake. Timu yako ikiwekwa nje, kubali. Ikishaweka ndani, itikia tu useme leo wenyewe, leo we don't have the favor. Kuna mtu anasema hawatch vizuri. Kama huwatch vizuri, mbona sasa? Angalia your quality sahi. Kuhakikisha iko 1080p pale kwenye quality ya TV yako, uweze kujionea mechi bab kubwa hatari tena sana zaidi. It's a very beautiful game, by the way. It is not easy. You know, a game to just mpira, unajua hamjaiona kitu kama hii. Sasa unajiona live live kwa televisheni. Unajiona kwa TV mara yako ya kwanza, alafu unakosa kutuma ya chai. Tuma 10 bob, 20 bob, 50 bob. Yenye itakufurahisha tu. Jamani. It is doing nice, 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 nice. Yeah, ashapiga tu juu. Hapa inaonekana ni kama Nyumba Kumi wamelala. Ndururu 2, Nyumba Kumi 1.
Mkumbuke Nyumba Kumi ndio wamewina GPL 2024, that is season 4, according to the chairman venye ananiambia, that is John Carr, the chairman of Githiga Premier League. Game aina yake hatari tena sana. Najitokelezea kwenye hii chuo, ni chuo cha msingi na kile cha katikati inaitwa JSS ama ni JSU. Najua sisi tukisoma tulisoma ile tu kiwango ya primary through 844. Kama wewe hukusoma 844 mtu wangu, sijui wewe usiongee hiyo mambo, either ulisoma ile ya mababu zetu. Hatari, hatari tena sana. Oh my God, Nyumba Kumi wamelala 444. Kijana hatari anaitwa Kamau, ni striker moja maridad kutoka pale Ndururu, anacheza mpira tu, mpira safi, kijana apendeza pendeza, style yake ya mpira ni ingine tofauti. Nasikia kwenye hii Githiga Premier League kuna timu mingi zaidi, takriban karibia timu 20 hivi, na saa hii wanashaanza kujiregister for another season, wanataka ianzie December 2024. Wacha tugojee tuone. Hatari tena kule. Kumbuka mechi inakukujia moja kwa moja kutoka Jiji Kinamba Playgrounds. Oh my God. Remember to like, subscribe and share. Ingia pale YouTube kwa simu yako, kwa television yako. Kama uko na smart TV, ingia tu pale YouTube, tafuta Eve Media Kenya, weza tu kusubscribe na uweze kujiangalilia news from everywhere, that is new updates. Ukiwa kwa rununu yako ama smartphone, you can just do the necessary. Nafinya tu pahali inahitajika tu kufinya tu, una subscribe. Nyumba Kumi hatari hapa na mpira. Nyumba Kumi hatari pale. Kuna kijana mmoja mrefu anaitwa Chomba anachezea Nyumba Kumi. Kijana ni mrefu dhidi ya Twiga. Hatari tena sana. I don't know. Hey, hii nayo ni tamu tena sana. Tuko dakika ya 42, tunaelekea 43. Kumbuka this particular game tuko second half. It is a friendly match. So wacha tuone venye mambo hapo itakuwa. Wacha tuone hapo venye mambo itakuwa. Vijana wa Nyumba Kumi wanaanguka ovyo ovyo hapa. Ovyo ovyo. Karibu niseme hapo wamedive. Anadive kama wachezaji wa Manchester United. Kumbuka wamevaa jezi inayofanana na ile ya Manchester United. Oh my God. Oh my God. Hatari tena sana. Wanacheza na mafans. Mpira ishatoka, ishadunda nje. Mpira hudunda. Kadanda tena tamu tena zaidi. Kumbuka hapa ni Jiji Kinamba Primary Playgrounds. Iko opposite Estam Traders Supermarket. Na hapa tu si Estam Traders mutume tu ya chai. Mbona tuna shida tukitaja jina yenu hapa? Hapa inaonekana kamera inayumba yumba kweli kweli, inatingika. Wacha tuone kama watatengeneza. Oh my God, wacha tuone mambo itakuwa namna gani. Hebu niambie, ulikuwa na expect Ndururu washinde ama Nyumba Kumi kwa hii friendly match?
It is a friendly match. Live. It is just coming to you live for the first time in Kinamba. Ni jambo halijawahi sikika tena kutoka dunia iumbwe. Imagine that, haijawahi sikika. Hatari, hatari tena kule Zaire. Ai, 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 ai. Watashinda leo ama itaishia hivi? Goalkeeper ashaidaka pale. Kuna mtu unauliza kwa namba gani tunatuma? Ukitaka kutuma, ukitaka kunitumia chai ama ya kahawa, ninunulie soda, kuna hiyo namba iko hapo tu chini ya screen yako, inapita tu. Uninunulie katikiti maji, useme leo umenibamba tena sana zaidi, wacha nikubaia soda, nitafurahia. I'll just enjoy. Kuna kitu ingine. Unajua leo kwa hii game nimeona kuna mademu wengi huku. Vijana wamejitokeza na mademu hao, wengine wanakuja na mabibi wanasema leo picnic tuna enjoy hapa jiji tu. Mbona tuende tu pale ingine? Kuna place nimeambiwa inaitwa Jorua Dam. Wamesema hiyo haibambi tena, ile place inabamba saa hii. As we are talking, it is GG Kinamba Playgrounds. Mpira mkubwa tena zaidi ukiletewa naye AntonyNjenga pale kwenye Facebook wanamuita Lake Fibe. Unaweza tu kuenda hapo Lake Fibe ufollow na uache ujumbe wako hapo, useme we are enjoying courtesy of you, alafu urudi useme hapo asante sana tena, shukran tena zaidi. Huyo ni linesman anaitwa Modhiri. Good linesman. Good linesman. Hatari tena kule, hatari. Shuti moja takriban hatari tena sana. Inakwendaje? Ndio wamesema sio leo, bado sio leo. Mbona mshinde muwin league alafu mnataka kuwin this particular friendly match? Wanasema haiwezekani kamwe. Kumbuke hapa wanaadhibiwa tena. Wanaadhibiwa. Anaadhibiwa moja kali sana sana. Sinifurahishe ati ameadhibiwa nini? Naona ujumbe yenu pale. Wapendeza kweli. Wanasema hii ndio inabamba tena sana. GithigaPremierLeague na kukujia moja kwa moja kila siku ya Sunday kuanzia saa 4, hiyo mechi ingine saa 6, mechi ingine saa 8. Kutoka saa 8 tunafunga na saa 10. Saa 10 ndio inamalizia, alafu watu wanatokelezea mtaa kwenda kujienjoy. Wanaenda kuwatch the English Premier League. Sijui kama ndivyo iko. Vijana wanacheza, wanatoa hadi vumbi kwenye uwanja. Hatari, hatari. Isharudi. Nilikuwa nimedhania ishaingia hiyo, lakini iko bado tu, iko bado tu tena sana. For you to be able to market all your products, you need just to call that particular whole number. Unaona hiyo namba unatuma nayo M-Pesa, ndio tu namba ya shout out. Ukitaka kufanya biashara, tumia tu hiyo namba tu, and then we'll be able to promote your business the way The very best way possible. Lakini mtu wangu, hii nao ni hatari. Oh my God. Kamera inapoteza signal mbona? Mtu wangu, inaenda ikirudi, inaenda ikirudi. Oh, hatari, hatari, hatari. Oh my God. Karibu iingie kwenye goli. Karibu. Naona ukiangalia hawa vijana wa Nyumba Kumi ni warefu, wote ni warefu, lakini hawa Ndururu ndio wafupi, lakini wote tu ni wachezaji. Wachezaji wazuri tena sana, kwa hewa, chini, wote tu wako poa. Unaangalia huyo mwanadada hapa mwenye amekuja hadi na mtoto kwenye uwanja, unasema let us tujienjoy, tujiangalie this particular whole game, tuone itakuwaje. Naruka mithili ya twiga. Alafu tulikuwa tumepoteza signal, sijui kama mlikuwa mmepata hiyo habari. Oh my God, hapo karibu tupate bao. Hatari, hatari kule. Wapi? Bure kabisa, ovyo kabisa. Nasikia saa hii kuna watu wana complain, wanasema hii ni sisi tumeongoza ama huja, tulikuwa tumepoteza signal. So tungefanya aje kama tulikuwa tumepoteza signal? Ni Nyumba Kumi saa hii wameongoza. Acha tuweze kupiga simu kwenye ground tusikie wako ngapi ngapi, juu tumepoteza signal saa hii for about 10 minutes, so msijali. Takriban mpira mzuri sana, watu wamejitokelezea, wanasema leo ni kujienjoy kabumbu. Ndani, nje, ashaweka nje yote, ovyo kabisa, ovyo. Niwakumbushe tumepoteza signal hapo tena. Tuko 2-2. Tuko 2-2 ama 3-2? Hebu wacha tupige simu kwenye ground tuambie mambo ikoaje, lakini I think tuko 2-2 ama 3-2 in favor of Nyumba Kumi. Hapo wameamka wamesema vijana tusilale, bado mapambano, mapambano, mapambano.
Ja.
Lakini hapa vijana naona kama wamelegea zaidi. Hata akisema bado wanapambana, wanapambana kitu gani hapa? Kitu gani kupambana kitu gani? Wacha tupige simu tusikie mambo iko aje. Mambo iko vurai. Vijana hapo wamechangamka, wamesema siku ya leo tuna watch, tuna stream. Hatari, hatari tena sana, hatari. Wacha tuone hii kama Nyumba Kumi wataweza kuichapa Ndururu kwa mara ingine. It's a good free kick. Let us check and observe better. Kumbuka hii imekuja courtesy of EVE MEDIA KENYA. This is EVE MEDIA KENYA. My good name is AntonyNjenga. Always, each and every particular day. Cheza kama wewe. Mafans wameweza kujitokelezea. Wacha tuone hii. Hii Ndururu. Ndururu. Ndururu leo nikawa wameanza sasa tena kusinzia, ndivyo walikuwa wameanza na mori. Alafu saa hii wameshindwa kumalizia mechi babu kubwa. Kumbuka wao wote wameitisha friendly.
And it is not a coincidence. Hatari aho wapi? Hii game nikaa itaisha hivi. Anachenga moja, mbili, tatu, nne, tano, saba. Hey, imepolea kupolea. Game ni mzito mzito, game ni tamu tamu, game ni hatari. Nyumba Kumi wameongoza saa hii kulingana na ile ripoti naona hapa, Nyumba Kumi wameongoza. Kumbuka kuna pahali tumepoteza signal takriban dakika kama 10 hivi, so hatujui ni nini kimefanyika hapo, hatujui mambo imeenda aje. And our good guy from the ground always Lake Vibe pale kwenye Facebook, ukimuona hapo follow hapo tu kwa Facebook useme ndo hiyo sasa. Alafu ukiingia kwenye YouTube ni EveMediaKenya, subscribe kwa channel zote, kuna EveMediaKenya Live, kuna EveMediaKenya channel the main. Hatari. Yani unaachwa na goalkeeper lakini bado unaweza mpira. Hey, yani unapata mpira moja kwa moja, uko hapa na goalkeeper lakini bado goalkeeper anadaka. Hatari tena sana. Vijana leo wamejitokelezea kwenda kuwatch mpira, wamesema hii ndio inabamba tena sana. Vijana leo wameamua hii ndio sasa tunapenda, hatutaki mambo ingine, sisi tunataka mpira ipigwe ipigwe, piga maliza, kwani iko nini? Hakuna haja ya madharau mingi mingi, tupatane uwanja. Kama uko na beef na sisi tucheze kabumbu tena pale, tujue ni timu gani bora kuliko ingine. Mwache beef za online, mwache kusema sijui Githiga Ndururu ni mbaya, sijui Nyumba Kumi ni kali, sijui Angels. Hapana, tucheze mpira tuweze kujua nani kali kuliko mwingine. Kumbuka hayo, kumbuka tu hayo. Mambo hatari hatari hapa, hatari hatari. Tukiwa dakika za lala salama pale, tumepoteza signal tena. Mbona tunapoteza signal? Saidi yetu tumepoteza dakika takriban 10, lakini na watuonyesha bado tuko dakika ya 58, lakini haina shida. Mbele yake tunajua Nyumba Kumi ndo wameongoza, ila hatujui kwa mabao mangapi juu tumepoteza signal. Mbona sasa? Ni sawa tu, haina ile. Hiyo ni mambo hatari. Oh my God. Nyumba Kumi wamesema hii sasa lazima tuichafue ina style. Ina style. Ile kitu inaudhi sana. Ile kitu inaudhi sana, hatukupata full time scores. Lakini game imekuwa moja tamu sana. Ukitaka kupatiwa shout out, tuma kitu kwa hiyo namba na useme unipate kwa WhatsApp, useme it is game over, game over. Dakika ya 59 upande wetu ndio inakamilisha mechi bab kubwa takriban kati ya Nyumba Kumi na Ndururu. Nyumba Kumi wameshinda, ila hatuna uhakika ni mabao 4 ama 3, lakini tunaambiwa hapa ni 4. Ndururu wamejaribu, wamewafunga si takriban mabao 2.
Ai, ndogo celebration.
You know? Huyo asha enjoy, anasema imekuwa tamu tena sana. See you in the next one. Bye bye.